Kwa taarifa hiyo kamilifu. Kwingineko, mtazamaji, Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimeandaa sherehe ya kuaga wanafunzi wa kundi la tatu wanaotarajiwa kuondoka Ijumaa kuelekea Ujerumani kupata mafunzo ya huduma za afya katika hospitali za Ujerumani chini ya programu ya wanagenzi wa uuguzi katika Chuo Kikuu cha Hochschule Koblenz, Ujerumani. Kulingana na naibu chansela wa MKU Deogratius Jaganyi, wanafunzi hao 12 wamehakikishiwa kuwa watapata fursa za kazi baada ya kukamilisha mafunzo yao Ujerumani, huku akiwashauri wanafunzi wengi wajisajili kwenye programu hiyo kwani ina nafasi za kazi Ujerumani. Aidha, mwenyekiti wa baraza la MKU Vincent Gaitho amethibitisha kuwa chuo kikuu cha MKU kinaendelea kutafuta nafasi za ajira katika kozi nyingine.
We have partners in Germany and partners in Austria for nursing, and we are sure that it's not ending today. We have got a lot, there's a lot of demand. The only thing that is needed is for them to be able to speak German fluently.
Viongozi wetu hutembea nchi hizi sana, wanaenda benchmarking na kuna kitu wanaleta. They like, ni kama wanaenda tu kujiangalilia, lakini hawaleti mambo ambayo yanaleta mabadiliko. Sasa tunasema hawa vijana ni wachanga pia, wakienda pale, as they repatriate whatever they earn, as they do remittance, walete pia behavior of order and good systems that work there. We can also adopt them here.
So we already started to figure out a lot of ways, reasons why getting people to Germany is so difficult. But we've also we've been able to solve some of these problems, and we will continue solving this problem in order to increase the opportunities for more and more young Kenyans to go to Germany.
It is a great feeling to be on the third cohort. We have the first and the second cohort, which have set standard for us. And now what we can say is for us, this group and I, is to set the standard even much higher.
Go to Germany and get the good behaviors and good education from them, and come back to Kenya, back to my community, back in Isiolo County, and help in the infrastructure, hospital, and help those who cannot be able to get this great opportunity.